Ladies and gentlemen, karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu. Nina imani kwamba upo salama. Tafadhali take care. Jina langu ninafahamika kama Mr. Eagle 8. Nikope lako sikio niweze kukumegea yale ambayo yametendeka. Wapenzi watazamaji, yale ambayo yanaendelea katika taifa la Kenya, mahala ambapo serikali inatumia nguvu kuweza kuwapiga wananchi ambao wanaomba Bwana Ruto kuweza kupunguza ushuru na kuacha matumizi mabaya ya hela ambazo zimeweza kukusanywa kutoka kwa ushuru. Nimewahi kukisoma kwa kitabu fulani ambacho kinaitwa Kigogo, mahala ambapo kiongozi wa jimbo ambalo lilikuwa linaitwa Sagamoyo, mwenye alikuwa anaitwa Majoka, aliweza kushauriwa na mshauri wake Bwana Kenga aweze kutumia nguvu kwa wananchi. Unajua, wanasema kwamba fasihi ni kioo cha jamii, na wale waandishi wa vitabu haswa vile ambavyo wanafunzi wanasoma shuleni, katika shule ya upili, huwa wanaangazia kile ambacho kinaendelea katika jamii ambayo tunaishi. Sasa basi, katika hicho kitabu cha Kigogo, wapenzi watazamaji, ambacho kimeweza kuandikwa naye Madam Pauline Kea, kulikuweko na jimbo ambalo linaitwa Sagamoyo ambalo lilikuwa linaongozwa na kiongozi wao ambaye ni Majoka. Na Majoka alikuwa anaongoza taifa la Sagamoyo vibaya up to an extent wananchi wa Sagamoyo wakaamua kuandaa maandamano. Na watu ambao walikuwa wanaandaa maandamano, wenye walikuwa wanaongoza maandamano walikuwa wanaitwa Tunu pamoja na Sudi. Waliandamana up to an extent kuweza kulikomboa taifa lao. Lakini hata kabla hawajaweza kulikomboa taifa lao la Sagamoyo, huyu Majoka aliweza kupewa ushauri na Bwana Kenga, mshauri wake, kwamba amuru maandamano ambayo yameweza kuandaliwa katika taifa letu la Sagamoyo kwamba ni ya kinyume na sheria. Kisha ukishatangaza kwamba maandamano ambayo yanaandaliwa katika taifa letu ni haramu, amuru maafisa wa polisi waweze kutumia nguvu. This is what happened on Tuesday. Exactly. Kenye kimeweza kuandikwa kwa hicho kitabu cha Kigogo ndicho hicho kiliweza kutendeka mnamo siku ya Jumanne. Na Jumanne itakuwa siku ya historia, mahala ambapo Wakenya zaidi ya 13 waliweza kupigwa mtutu wa bunduki na wakafa nje ya bunge, kipindi ambapo walikuwa wanapigania uhuru wao. Ukiweza kulinganisha yale ambayo yako ndani ya kile kitabu cha Kigogo, alafu uweze kulinganisha na yale ambayo yanaendelea hapa nchini, President Ruto aliweza kuwaamuru maafisa wa polisi kuweza kutumia nguvu, na maafisa wa polisi kipindi ambapo waliweza kutumia nguvu wakawaua wananchi. Just imagine, hata kipindi ambapo alikuwa anatoa hotuba yake kutoka upande wa State House, Wakenya wengi walikuwa wanatarajia kwamba number one, President Ruto ataanza kwa kuomba msamaha kwa wale Wakenya ambao waliweza kuuawa nje ya bunge. But President Ruto hakuweza kuzungumzia hilo, hata kuanza kuwasalimia Wakenya good evening, hakufanya hilo, kumaanisha kwamba hawajali Wakenya. Furthermore, yale maandamano yalikuwa peaceful. Kama yalikuwa ni maandamano ya peaceful, ishara kwamba angeanza kutoa hotuba, angeanza kuwasalamu, aweze kutuma rambirambi kuelekea kwa wale ambao waliweza kuuawa. But hilo hakufanya. Ladies and gentlemen, President Ruto has refused to listen to Kenyans. Ameweza kususia kabisa kuweza kuwasikiliza Wakenya ambao wanahitaji kuweza kupunguziwa gharama ya maisha, kupunguziwa taxes. Rais William Ruto aweza kumaliza corruption. Rais William Ruto aache kumisuse Kenyan taxpayers money. Na badala ya kuweza kuwasikiliza wananchi wale ambao wanaandamana, President Ruto ameweza kuamua kuwaita wao ni majambazi. Just imagine a sitting president calling those who elected him as calling them as criminals. Haikukuwa ni kaunti moja ambayo ilikuwa inaandamana. Just imagine in Kenya we have 47 counties. Out of 47 counties, those that were seen, they were 35. 35 counties on Tuesday demonstrated. Baada ya wananchi kuweza kuingia ndani ya bunge, William Ruto aliweza kuingiwa na uoga akatorokeshwa kutoka upande wa State House. Aliweza kutorokeshwa na ndege by the way, ama mjaweza kujua hilo. Aliweza kuondolewa pale akarejeshwa jioni saa 2, kipindi ambapo alikuwa anaandaliwa ama alikuwa anajiandaa kuweza kuzungumza na wananchi kutoka upande wa State House, kumaanisha alikuwa ameogopa. So ladies and gentlemen, baada ya wananchi kuweza kuoverpower wanajeshi, yani kuweza kuoverpower polisi wa Kenya mnamo siku ya Ijumanne tarehe 25 mwaka 2024, kipindi cha maandamano, aso akaweza kuingia ndani ya bunge. William Ruto ameweza kutoa amri na kuweza kuwatuma maafisa wa kijeshi kuweza kuchunga all state lodges. Na nielewa ladies and gentlemen, William Ruto usiku wa kuamkia leo ameweza kuwatuma wanajeshi wote Kenya nzima, mahala ambapo kuna state lodge, mahala ambapo kuna afisi ya serikali, ameweza kuwatuma wanajeshi pale. Aliwatuma usiku wa kuamkia leo, alafu siku ya Jumatano Kimani Ichung'wah na wabunge 10 wamekimbia bungeni, wamejifungia, wameweza kuhalalisha wito wa William Ruto kuweza kuwatuma maafisa wa kijeshi kuelekea kwa state lodge zote hapa nchini. Ukitaka kujua kila ambacho na kuambia kwamba Rais William Ruto ameweza kutuma wanajeshi kuelekea kwa state lodge zote hapa nchini pamoja na afisi zote hapa nchini, kuna kaka yetu kutoka upande wa Nakuru County ameweza kuniambia, Mr. Eagle 8, do you know what is happening in Nakuru State Lodge? Akaniambia kwamba maafisa wa kijeshi wameweza kumwagwa pale more than 200, wameweza kuunda two ring security. Security ya kwanza, kama mnataka kuingia State Lodge ya Nakuru mnapita security ya kwanza, ndio mnaingia ya pili, ndio mwingie ndani ya State Lodge. Aswa hii ni baada ya wananchi kuweza kutishia kwamba mnamo siku ya Alhamisi wataenda kumsalimia William Ruto upande wa State House. Wakamwambia kwamba unda uji tunakuja. Na hili la Nakuru linatokea, wapenzi watazamaji, baada ya siku ya Jumanne wananchi kutaka kuingia ndani ya State House ya Nakuru, but wakarejeshwa na tear gases.
Unaona ni military? No, unaona ni military?
Wa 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 wa.
Nakuru.
Haya, sawa.
Unaona Nakuru State House banzi?
Boss.
Unaona ni Nakuru State House?
Boss.
Unaona ni Nakuru State House eh?
Boss.
Hapa si kwa mama yako. Unaona ni Nakuru wapi?
Boss.
Hiyo ni Nakuru wapi? Nakuru State House eh? Yes, sasa angalia.
Ona bunduki, ona bunduki.
Ona hiyo bunduki. Hiyo yeah, hapa nayo sasa. Mimi hata site siendi, wacha nikalale. Turudi tulale.
Ona bunduki, angalia bunduki ni type gani?
Ona, ona. Ona hiyo bunduki.
Boss. Ana watu wangapi?
Eh?
Hii ni bunduki gani kwanza hata sijaiona hii.
Ushaona hiyo bunduki eh? Eh, endeni nyumbani.
Ni carbon ama ni plastic?
Endeni nyumbani bana, twende nyumbani. Angalia. Twende nyumbani, twende nyumbani.
Boss.
Wewe tuache mambo ya site, tuwe turudi nyumbani.
Boss.
Twende tukalale.
Boss.
Just imagine hiyo ni Nakuru peke yake, hiyo ni Nakuru State Lodge. What about State House ya Nairobi? Aswa kipindi hichi ambacho Gen Z wameweza kusema kwamba Alhamisi wataenda kumsalimia State House. Ruto ameweza kulazimika kuweza kuahirisha mikutano yote ambayo alikuwa anapaswa kuweza kuandaa upande wa Nairobi, upande wa Kisumu, kwa sababu ya maandamano ambayo yanaendelea kote nchini. Lakini ladies and gentlemen, haya mambo ambayo yameweza kutokea mnamo siku ya Jumatano tarehe 26 katika kitendo hichi cha kuweza kuwatuma maafisa wa kijeshi Kuweza kuchunga afisi za serikali, maafisa wa kijeshi kuweza kuchunga ikulu ndogo za serikali, kinaashiria nini? Vilevile mpenzi mtazamaji, ni kinaya mahala ambapo unapata kwamba Bwana Ruto anawatuma maafisa wa polisi kuelekea Haiti waende kupigana na majambazi upande wa Haiti, lakini katika taifa lake badala ya kuweza kupeana maafisa wa polisi waweze kukabiliana na wananchi ama waweze kuwachunga wananchi kipindi cha maandamano, anaamua kuwapea wanajeshi. Hivyo Bwana Ruto is subjecting Kenyans as terrorists, is subjecting Kenyans as criminals. But ladies and gentlemen, hichi kitendo cha Rais Ruto kuweza kuachilia maafisa wa kijeshi kuweza kuchunga afisi kuu hapa nchini kinaashiria nini haswa kipindi ambapo wananchi wamejiandaa kuendelea kumpea pressure Rais William Ruto angalau apunguze mswada wa bajeti baada ya kuweza kupitishwa kwa mara ya pili mnamo siku ya Jumanne, mahala ambapo sasa hivi kitu ambacho kimeweza kusalia ni kuweza kutiwa wino, alafu kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 tuanze kutolewa taxes. Kitu hichi ama kitu ambacho ama kitendo hichi cha Rais Ruto kuweza kudeploy ama kuachilia maafisa wa kijeshi kuweza kukabiliana na wananchi kinaashiria kwamba President Ruto is a betrayer. Rais Ruto aliweza kuahidi kwamba atawasikiliza wananchi. Sasa hivi ameweza kuwa betray. Badala ya kuweza kuwasikiliza, ameweza kuamua kuwatumia wanajeshi waende kuwanyamazisha wananchi wasije wakazungumza. Just imagine, ni sauti tu mnasema aje, President Ruto tunataka hivi na hivi, President Ruto tunataka hivi na hivi na hivi. Kama Rais Ruto angesikiliza saa zile mapema vijana hao wa Gen Z waliweza kutoa dalili kwamba wataandamana, haya yangetokea. A listening leader is a good leader. Inamaanisha kwamba President Ruto is a betrayer. Hakuwasikiliza wananchi. Hataki kufanya kitu ambacho wananchi wanafanya nini? Wanahitaji, na badala yake anawatumia wanajeshi. Kitu cha pili ambacho tunaona kutoka hapa, President Ruto is a dictator baada ya kuweza kutuma maafisa wa kijeshi. Unajua dictatorship inaanza hivi kipindi ambapo unapata kwamba mwananchi yuko na kitu fulani ambacho anahisi kiweze kufanywa. Sio kwamba wananchi wote wako na kitu fulani ambacho wanahisi kwamba serikali iweze kufanya. Badala ya serikali kuweza kufanya jinsi ambavyo wananchi wanataka, unapata kwamba serikali ikiongozwa na viongozi wake wanataka kufanya jinsi ambavyo wao wanataka. That is dictatorship. Hata uliweza kuona tuliweza kuzimiwa internet mnamo siku ya Jumanne na serikali. That is dictatorship. Number 3, kitu ambacho tumeweza kuona kutoka kwa hii kanda ya Rais Ruto kuweza kuwatuma maafisa wa polisi, yani maafisa wa kijeshi kwenda kuchunga Nairobi, ni kwamba Nairobi pamoja na state lodges zote hapa nchini na afisi za serikali, ni kwamba President Ruto ni muoga. Ni muoga. Anahisi kwamba ile force ambayo wananchi waliweza kutumia wakaingia ndani ya bunge, huenda wakaweza kutumia hiyo force wakaingia ndani ya State House, wakaninyang'anya usodi kile kitara, because wananchi waliweza kuingia upande wa State House wakapotea na kitu, yani waliweza kuingia upande wa bunge wakapotea na kitu ambacho kinaitwa mess. So ameweza kuona wanaweza wakaingia State House wapotee na usodi, ama ukipenda kitara. That's why ameweza kudeploy maafisa wa kijeshi kuweza kuleta utulivu kulingana na yeye. Sijui kama Kenya yetu kuna chaos, but yeye ndiye anasema kwamba kuna chaos. So ameweza kuamua kuleta maafisa wa kijeshi waweza kuleta utulivu kulingana na rais wetu President William Ruto. Anyway, what advice, ladies and gentlemen, could you give to President Ruto? Assume that he is listening to us. What advice could you give to President Ruto? A drop finance bill ama aweze kuipitisha? Sema nasi na rejea na mengi.